Agenda ni Ruto must go, hakuna agenda ingine.
Kabisa.
Tukishamtoa ndio tutajua agenda yetu ni nini.
Nini?
Hiyo ndio ajenda yetu sasa.
Agenda ni Ruto must go. Fika. Ukiangalia hapo, angalia tu watu.
Ni watu wamejaa.
Watu wamejaa sana. Wa vijana ukiangalia security iko sawa, everything is okay. Hata ukiangalia saa hii kila kitu iko sawa.
Look at it, look at.
Na walikuwa nasema oh, hati sisi ni waoga. Tumefika. Nataka kumwambia watu hivi.
Songa songa mwenyewe.
Ruto ni one term. Hakuna kitu kingine. Na one term is a movement. Na nobody can stop it.
Yeah.
Hata nobody will stop it. Ruto cannot stop one term. Na tunajua sasa Gachagua ako karibu kuingia kutoka, akitoka tu hivi tunamchukua one by one mpaka mahali tunataka. Walisema tuwezi fika hapa, hapa tumefika. Sasa tunakuja Kamukunji. Kamukunji tunakuja hapo because baba yetu Rigathi Gachagua ametoka na blessing kutoka majuu. Wacha tuchukue yeye na tufike na yeye. Leo hatutaki mambo ya ukabila. Sasa Kenya ni one.
One time.
Kenya ni one time, hakuna kitu kingine. Wacha tushughulike na mambo ya leo. Tukishashughulika na mambo ya leo, sasa kesho pia tunaenda kuona Harambee Stars. But what I know, ukiangalia pale, ona vile vijana wamedecide, wanakuja wakasema ni peaceful.
Peaceful, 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 peaceful. Kabisa.
Ukiona pale wanauza tu flag ya Kenya, hakuna kitu kingine. Ukiangalia pande nyingine ni security iko tough.
Security iko tight.
Hata mapolisi tumepea tu nafasi yao, wako tu pale. Hata nimeona polisi pia wanasherehekea because polisi pia wanasema wamechoka.
Wafanye kazi yao. Wanataka one term.
Wamechoka ni government ya Ruto because wanakatwa house levy na hata wajui wanajengewa nyumba wapi. Ukiona polisi yako pale sasa, hata polisi anakuja anasema Sonko unibaie kitu, na yeye ako kwa ground. What is that? Nataka kumwambia watu hivi, one term siku zote, one term siku zombo, asikeni songa songa, na tuko wengi, hao ni wachache baba.
Watu wako pale alafu wengine bado wanakuja.
Watu wako pande ile, na leo kitu nimestuka naye, wamama wako wengi kuliko wanaume. Yaani wamama wameamua kuliko wanaume.
Wameamua.
Walinyang'anya mama mboga.
Unajua Songa Songa, acha nikwambie kitu moja.
Yani
Kitu nafanya Songa, kitu nafanya wamama wanatoka nje.
Hapa ni airport muko.
Ah, mama wamesomesha.
Hapa tuko airport.
Ah, mama wamesomesha.
Hapa tuko airport.
Hebu ongea ongea. Sema.
Ah, mama wamesomesha watoto wao. Unapata mtu anaambia mtoto wake aende afanye mjengo. Wewe unaweza kubali?
Imagine, imagine.
Wewe eh?
Endelea, endelea.
Wewe unaweza kubali mtoto wako umsomeshe kutoka class 1 hadi class 8, aende form 4 amalize, aende university, aende college amalize.
Tuendelee, tuendelee.
Alafu unamwambia kuja fanya mjengo. Kwa sababu mama amekasirika na William Samoei.
Ati kazi mtaani.
Na mama ndo alikuwa anadanganywa. William Samoei alikuwa anaenda kanisa akidanganya watu. Ati yeye atatoa mama mboga chini akawapeleka juu saa ametoa mama mboga akamweka chini.
Graduate.
Alafu Evans Kidero walikuwa nasema oh, ati Gachagua ni wa ukabila.
Nakwambia watu wameamua. Yes.
Kwani hao wako hapa tu? Kabila zote tuko hapa na leo tumeamua.
Na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mjaluo kutoka Migori,
Na wewe ni kabila
Mimi pia ni mjali, mimi natoka Homa Bay.
huyu ni kutoka Homa Bay.
Mimi natoka Homa Bay.
Na ukiangalia pande hii leo tumeamua Wakamba kila, yani tumejua tunapeleka ndugu yetu Rigathi, huyu all the way from Makueni amekuja hapa.
Nimetoka Makueni. Nimetoka Makueni, Ukambani. Unasema Rigathi ni
Songa songa. Tunamwambia Ruto hivi, ndugu yangu, unaona utaenda Sugoi pole pole hapo, we ni one term na wewe ndio utakuwa president ya kwanza kwenda one term.
mambo ni one term. Hata aende ng'ambo. One term.
Wanauliza hadi tukitoa Ruto tunataka kuweka nani? Ndugu yangu, tunajua for example, kama uko na bibi anakusumbua kwa nyumba, ukifanya mambo za unamtoa, alafu unaleta mwingine, ama unaleta mwingine unatoa,
Watu ni wengi.
Unatafuta mwenye utaweka
unamtoa, akisaenda ndio unaleta mwingine.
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 Agenda ni Ruto must go, hakuna agenda ingine.
Kabisa.
Tukishamtoa ndio tutajua agenda yetu ni nini.
Nini?
Hiyo ndio ajenda yetu sasa.
Agenda ni Ruto must go. Na hiyo hii ni kura, si mchezo. Na tumedecide Ruto must go.
Na bado la ng'ambo imejaa.
Na bado unaona vile tulikuja last time, bado tulimwambia Ruto hii ni introduction tu. Hii ni introduction. Ile siku sasa tutasimama juu ya gari. Ndugu yangu, Ruto akienda, Sakaja pia anamfuata. Hii na Sakaja wanaenda. Hapa Nairobi tunataka kila mtu ikuwe clear au aende kabisa.
Unajua mimi wananchi kitu inanishangaza. William Samoei ako na pesa ya kumwagia watu.
Gachagua kwa jina ingine anaitwa Gachietha. Unajua ukisikia mtu anaitwa Gachietha hiyo inamaanisha mafi. So Gachagua, hiyo jina ulipewa kulingana na tabia yako na ilitoka kwa Raila. So hiyo mi usiniulize, utamuuliza. Na Wakenya nataka kuwapea ka warning hapa. Kesho msijaribu kwenda JKIA. Kesho security itakuwa tight huko. Mtu yote mwenye atajaribu kwenda kuwelcome huo jamaa, mutakamatwa na mutawekwa ndani huko. Itakikani raia yoyote hata hizi pasi kupita huko kesho. Kesho huko kuna security tight kabisa. Huo jamaa ni mkabile, huo jamaa wajali. Yeye anajali tu venye atawatumia, venye wengine wanasema ati anasponsor vijana kwenda maandamano ile ende apate uongozi, lakini ukiangalia vizuri yeye hakuna mtu anajali. Sahii Gachagua si mwanasiasa. Sahii Gachagua ni mtu wa kurusha mdomo ovyo ovyo, ni mtu wa matusi, ni kama mama pale sokoni venye aki Akikanyagiwa nyanya venye anatusi huo mwenye amemkanyagia nyanya after mwenye amemkanyagia nyanya hajamwambia pole. Si huo ndo kama Gachagua. Kwa hivyo nawaomba Wakenya tafadhali, kesho msiende JKIA, mutashikwa. Kitu iwadanganya ati mwache biashara zenyu ati mwende JKIA. Hamutafaulu kufika hapo hadi mtakamatwa hadi before mufike. Kesho hakuna cha holiday. Gachagua, wewe sio special sana. Kesho biashara zitaendelea kama kawaida. Wakenya msifunge biashara zenyu kwa sababu ya huo mwanasiasa mkabila. Kama sisi wananchi ndo tumekataa ukabila, mbona sasa mtu mmoja atuharibie? Wananchi msisimame na huo jamaa. Alafu unajua mimi ni tofauti sasa sana na hao wenzangu opposition. Hao wana support huo wa Munyoro, huo Gachagua, huo Gachia, na mimi naye simtaki. Kwa sababu ukabila ni kitu mbaya kabisa. Ukabila imefanya hadi watu wame lose opportunities mzuri hapa nje ya kupata kazi.